Praise God, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Amekuwa mwema mwema sana. Nimekaa sana bila kuambia jambo. Nimekaa sana bila kuweka kitu kwa YouTube kwa sababu nilikuwa na mambo, hata nyinyi mlikuwa mnajua mambo ile nilikuwa na mingi sana ya Miriam wapi, shughuli nyingi tukafanya, lakini tumeona mshindi wa Mungu, tulimaliza salama na bado anaendelea kuwa salama, bado anaendelea kuenda counseling. Kwa hivyo tunaendelea kumuona Bwana akiwa mwema. So Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa ajabu, na washukuru sana wale mlitushikilia. Nimekuwa upside down kwa sababu ya mambo mengi, lakini Mungu wetu ni mwema, amekuwa mwema, amekuwa mwema. Nikasema wacha niwaletee neno kwa sababu neno ni uhai na ni vizuri tusikie neno la Mungu, kwa sababu wakati tunasikia neno la Mungu linafanya mpaka tusikie vizuri. Kwa hivyo wale wamesubscribe, wale wamecomment, wale walikuwa na share na kulike, Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu. Tuendelee tu na Mungu ataendelea kututenda jambo jipya, ni kwa sababu ni Mungu mwema. Ni vizuri sana kumpenda Bwana na ni vizuri sana kujua kwamba Kristo ako na nguvu kuliko maroho zote za dunia hii. Kwa hivyo tunapomwamini Kristo, Kristo anatenda jambo jipya na anatenda mambo ya ajabu sana. Sijui kama unajua Kristo vizuri, kwa sababu Kristo, jina la Kristo likitajwa kuzimu lazima iname, kuzimu lazima itetemeke. Kwa hivyo jina la Yesu ni jina ambalo ni kuu sana na linasaidia mwanadamu yeyote ambaye analifahamu na kulijua. Unajua utaweza kutaja jina Kristo na maybe haujui hata kazi ambaye Kristo anafanya ama alifanya pale msalabani. Yesu alifanya mambo makubwa sana, na kwanza akatoka mbinguni akakuja ili akaweze kukufa kwa ajili yangu na wewe. So Kristo ni mtu si wa kuchezea. Kristo ni mtu amefanya kazi ya msalaba. So ni vizuri tukaweze kuendelea kumpenda na ni vizuri tukaweze kumwamini, kwa sababu wote ambaye wanamwamini Kristo wanapata kuponywa na wanapata kuwa na nguvu mpya. Kwa hivyo tunapoamini Kristo, Kristo naye anaendelea kututenda jambo jipya kwa sababu ni Mungu mwaminifu. So tunapoamini Kristo, na ndio alikuwa anatembea na wanafunzi, na wanafunzi sometimes wanamjua, sometimes wanakosa kumjua, wanashindwa wanaongea na nani. Lakini Kristo unapomwelewa hautadhoofika na chochote kinakusumbua. Unapomjua Kristo, lazima mambo yako itaenda mzuri katika jina la Yesu Kristo. Nina neno mahali hapa ya kwamba Yesu wakati alituma wanafunzi 70, aliwaambia 72, aliwaambia endendeni na mhubiri na mponye watu. Na wakati ule walienda, walikuja kama wamefurahia sana, na Yesu kuangalia akaona wamefurahia sana. Lakini wacha tusikie, and the 17 returned again with joy, saying, Lord, even the devils are subjected unto us through thy name. Wakati walitumwa, walikutana na mapepo, wakakutana na wagonjwa na wakaponywa na wakatoa mapepo. Kwa hivyo wale watu 70 walikimbia wakiwa na ushindi, na walikimbia kama wamefurahia sana, na wakisema tumekutana na mapepo na tumefuruga zimeenda, tumekutana na watu ni wagonjwa, tumewaombea wamepona, sasa sisi tumekuja na furaha nyingi. Lakini Kristo aliwaambiaje? As he said unto them, I behold Satan as lightning fall from heaven. Wakati ule wanafunzi ama wakati ule watu walitumwa na Yesu, wakaambiwa wamepewa nguvu za kuponya na nguvu za kutoa mapepo, na wakati ule walikuja kama wamefurahia, Yesu aliwaambia kwamba nimeona shetani amekuja kama lightning, kama umeme. Amen. Na wakati ule ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunapofanya kazi ya Mungu, shetani hafurahii. Mpendwa, kama ni mchungaji, kama wewe ni apostle, kama wewe ni nani, utakuja kuniambia kwamba wakati unafanyia Mungu kazi na wakati kazi inaendelea kuwa sawa, ndio shetani anakujanga na kupigana na mtu. Lakini Kristo akaambia kwamba hata kama mumeenda na mmefanya hiyo mambo yote, nimeona shetani Ameanguka kutoka juu mbinguni, na wakati ule nimemwona, na kwa sababu amekuja, hajakuja kwa uzuri. Wacha tusikie vile Bwana anasema. Bwana anasema ya kwamba behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Amen. Wakati ule Yesu aliona shetani amekuja ili anguke, aliwaambia nimepatia unto you, I have given you authority and power. Kwa hivyo hakuna chochote kitaweza kukutisha. Kwa hivyo wakati ule Bwana aligranti hawa watu wanafunzi, aliwaambia nimewapatia nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge, na hakuna chochote kitakudhuru. Nimekuja kukwambia kwamba tumepewa nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge, na hakuna chochote kitatudhuru, kwa sababu Bwana amekuwa mwema. Amen. Maybe uko na shida uko nayo, nimekuja kukwambia kwamba Bwana ametupatia authority, ametupatia kukanyanga mapepo na kuyatorokesha katika jina la Yesu Kristo. Sijui umesumbuliwa na nini jioni ya leo. Wengi wananipigia simu wakiniambia ni wagonjwa, wengine wananiambia kwamba kuna msichana ananiambia anasikia kifo, anasikia kujiua. Na wacha nikwambie, unaposikia hiyo sauti ya kujiua, ni shetani mwenyewe anakuanga kwa kazi, anataka kukuondoa katika ulimwengu huu, lakini si Mungu, si mapenzi ya Bwana uende kwa muda ule. Lakini nimekwambia tumepatiwa nguvu na mamlaka. Ukisikia jambo kama hiyo, ni vizuri uilikatae na useme mimi sitalitenda, mimi si wa hiyo, mimi niko na authority ya kukanyanga nyoka na ngee na kuambia Bwana akanisaidie. Msikilizaji wangu, sijui ni nini nakusumbua. Nimekuja kukwambia kwamba Yesu anaweza. Sijui ni ndoa yako, sijui ni nini nakusumbua. Nimekuja kukwambia kwamba tumainia Kristo, naye Kristo atatenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Wanapongojea Bwana, wote ambaye wanagojeaga Bwana hawatatairika, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, na hawatachoka. Wataenda na watachoka, watapaka matai. Unajua kuna mwendo wa kwenda, na wakati Bwana anaona kama unaenda kuchoka, anakuinua na Roho wake Mtakatifu, unasikia you have renewed your strength. So si wakati wa kuogopa, si wakati wa kusema nitakaa hapa nikufia hapa, si wakati wa kusema mambo imenilemea. Ni wakati wa kumshangilia Bwana na kusema ya kwamba hata kama mambo imeenda kombo, mimi ni wa Kristo na ninajua Kristo ako ndani yangu, na akiwa ndani yangu atatenda makuu, na wacha ndani yangu amenipatia power and authority ya kukanyanga nyoka na ngee katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni mapepo gani yanakusumbua. Wengi wananipigia wakiniambia kuna mapepo inawasumbua, hata kulala hawalali. Nimekuja kusema ya kwamba God has given us power and authority ya kukanyanga nyoka na ngee. Kwa hivyo msikilizaji wangu, si wakati wa kulose hope, ni wakati wa kusimama imara, kwa sababu shetani anazunguka kama simba akitafuta wa kukula na akaweze kumaliza. Lakini Yesu alikuja ili tukaweze kuwa na uzima, na uzima wa milele. Kwa hivyo ni wakati wa kusimama imara na kumwambia Bwana akakusaidie, ili akaweze kutusaidia, ili akaweze kutupigania. Sijui ni nini inayokusumbua. Sijui kuna watu wako kwa kampuni yako wanakusumbua, wanataka kuangusha. Sijui wako kwa kanisa lako wanataka kuangusha hiyo kanisa, lakini nimekuja kukwambia ya kwamba you have been given power and authority ya kukanyanga nyoka na ngee, na zitatusikia kwa sababu Kristo ako ndani yetu, kwa sababu Kristo ni rafiki yetu, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, si wakati wa kuogopa, si wakati wa kujihurumia, ni wakati wa kumwambia Bwana, kama nimepewa nguvu na power and authority, ni wakati wa kusimama imara nikaweze kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni kampuni uko nayo, sijui na wanga unajaribu makazi ikianguka, nimekuja kukwambia kwamba Bwana anaweza. Tunapoita Kristo, Kristo anabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Ni nini hiyo imekusumbua siku ya leo? Ni nini hiyo umeombea unaona kwamba haibadiliki? Ni nini hiyo unaendelea nayo unaona kwamba haigeuki, hata haiwezi kamove? Nimekuja kukwambia kwamba Kristo anataka tuwe na kaimani kadogo ili akaweze kufanya kazi na imani ile, na Mungu atazidi na kutubariki. Msikilizaji wangu, leo nasikia nikiwa na furaha kwa sababu Kristo ako ndani yangu, na kwa sababu Kristo amenipatia nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge ambazo hutumwa zikaweze kusumbua watu wa Mungu, lakini kwa sababu tumepatiwa authority ni kuzikanyanga tu na tumwambie Bwana akaweze kutusaidia na akaweze kutupatia nguvu. Ni nini hiyo inakusumbua? Eh? Ni nini imekusumbua? Ni maugonjwa? Yesu anaweza. Ni watoto wako wamekusumbua? Yesu anaweza. Ni kupungukiwa? Yesu anaweza. Ni kulala njaa? Yesu anaweza. Ni nini hiyo? Ni kufukuzwa kwa nyumba? Yesu anaweza. Amen. Kwa hivyo msikilizaji wangu, usikufe moyo. Jua kwamba Yesu anakupenda vile tu hivyo uko, anakupenda. Kwa hivyo ni kujitia nguvu na kumwambia Bwana akaweza kukusaidia. Kwambia Kristo Yesu akaweze kukutia nguvu mpya. Kwambia Kristo Yesu akaweze kukulinda. Kwambia Kristo Yesu akaweze kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Dunia imechafuka. Dunia imechafuka. Haleluya. Dunia imechafuka. Utaweza kwenda siku moja nikawa nimetembea mahali fulani, sitataja ni wapi, lakini tulikuwa watu kadhaa, na kuna mama alikuwa ananiwinda vibaya sana. Na yule mama, I think hiyo ndio wakati juu alikuwa anajua nitakuwa kwa hiyo mkutano na tutakuwa kwa hiyo event ama occasion, akajua sasa atajipanga sawa sawa. Mtazamaji wangu, ni vizuri ukajijua sawa na kujua Mungu wako sawa, kwa sababu Kristo akiwa ndani yako hakuna kitu cha kukudhuru. Na nikiwa mahali pale, yule mama alileta chakula na sahani moja, na zile zote zingine zilikuwa zimewekwa kwa besheni, lakini mimi ameniletea mimi peke yangu, na nikasikia ndani yangu chakula ni kama kuna kitu imewekwa, na nikasikia pana, lazima sitakula hii chakula. Nikienda watu nikasikia akiniambia, umeacha chakula umeenda wapi? Wewe kwanza kula, wacha kwanza kuacha chakula. Sikupata mahali ya kupotelea, lakini nasikia ndani yangu chakula imewekwa, kuna kitu imewekwa. Nikasema, si Mungu umetuambia hata kama tutakula poison hatutakufa. Niliweka ile chakula na nikawekelea mkono, nikaambia Bwana, chochote kimewekwa mahali hapa kisinidhuru mimi, lakini bali ukaweze kunisaidia. Mpendwa mtazamaji wangu, wakati nilikula ile chakula usiku sikulala, tumbo iliniuma, tumbo ikaniuma, na mimi nikasema hata siendi hospitali, ninajua kuna kitu kilifanyika, lakini wewe shetani hauna mamlaka. Nimepewa nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge ili nikaweze kupata ushindi. Wapendwa, mimi sikukufa, nilisurvive. Nikasikia tumbo imeniuma, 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 nikaomba, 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 ile kitu nisikia ilikwisha. Amen. Na the following day nilikutana na yule mama akiwa watatu, akaniangalia na kistaili ingine, na hivyo ndivyo nilikuwa nimeota tutakutana naye na atashangaa. Lakini wakati aliniangalia nikasema nimepewa nguvu na mamlaka, kwa hivyo hakuna mahali nitaweza kwenda. Ni nini inakusumbua? Ni nini? Kristo ako na nguvu ya kukusaidia. Kristo ako na nguvu ya kukuinua. Mahali pengine nikaenda, nakwambia dunia hii iko na maneno. Nikaenda mahali na nikiwa nimelala tu, nilikuwa kwa watu na kukawa usiku, na wakati nililala nilikuta mtu ni kama ananipossess hivi. Niliamka tu nikasikia kitu kikiniambia niamke, nikaona tu ninaposesiwa. Kuangalia tu hivi nilicheka. Nilicheka mpaka nikachukua blanketi nikajifunika, nikajua unajua unacheza na nani. Nimepewa nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na kila nguvu za kuzimu haziwezi zikanidhuru. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Yesu anataka tusimame imara. Yesu anataka tusimame na msimamo mmoja.
ili tukaweze kumwona Yesu na akaweze kututetea. Ninahubiri Yesu nikiwa na ujasiri, nikijua kwamba amenitoa mbali, amenitoa mbali sana. Huyu Kristo nimemuona, niko na ushuhuda ya kwamba amekuwa akinipigania. Mtazamaji wangu, wacha nikwambie, ni vizuri kumtumainia Bwana. Wacha kuogopa tu vitu dogo dogo. Wacha kuanza kulia kwa sababu ya vitu dogo dogo. Ni makaratasi huna, Yesu anaweza. Yesu anaweza kufix njia zote. Ni nini inakusumbua jioni ya leo? Ni nini? Ni kukosa kazi, Yesu anaweza. Uko kwa nchi wenyewe hauna kazi, maybe unalala njaa, Yesu anaweza. Na Yesu akiguruma mambo yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Usiogope, usiogope mtazamaji wangu, usiache Kristo kwa sababu ya mambo dogo dogo. Ambia Bwana akutie nguvu ili akakusaidie, na akikusaidia mambo itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Nasikia Bwana ako sawa, nasikia Bwana ni mwema, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu, na kwa sababu amenipatia nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na ngee, na nikizikanyanga zinaniondokea katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikwambie mpendo, usikufe moyo. Tumainia Bwana, tumainia Kristo. Unapotumainia Kristo utapata nguvu mpya, na nguvu mpya ukipata, Yesu anatawala na atatenda jambo jema. Kwa hivyo tusiogope, Yesu yuko pamoja nasi. Yesu yuko pamoja nasi. Yesu anatawala. Yesu anatutenda mema. Yesu ni mtoto wako haongei. Wakati wa kuongea inafika, wacha kuogopa. Yesu anatenda jambo jipya. Ni magonjwa ya gani? Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kwa hivyo hakuna jambo Yesu hawezi. Anataka tu tumtumainie, na tukimtumainia mambo inabadilika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ni vizuri tumtumainie Bwana, ni vizuri tumjue Kristo vizuri, na kwa sababu tukimjua Kristo vizuri atatupatia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiogope, kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Neno la Bwana every morning linatuambia tusiogope. Kwa hivyo hata either ni mapepo, tusiogope, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Anaenda kututenda jambo jipya, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. So endelea kumtazamia Bwana, endelea kumuinua Bwana, endelea kumwambia Kristo akutie nguvu, endelea kumwambia Kristo akushindanie kwa jambo yeyote. Jambo hiyo ngumu unaona ni ngumu, Kristo anaweza. Mtazamaji wangu, usikufe moyo, usikubali kujichukua kamkanda uweke hatunajua. That is future ahead in the name of Jesus. Mungu awabariki sana, Mungu atende mema. Nimefurahia sana, nimesikia leo niwape neno ili mkaweza kusikia Yesu vile anasema. Wacheni tuombe. Baba wetu wa mbinguni Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Jehova Jire, tunakupenda sana kwa sababu unaendelea kututenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Umetupatia nguvu na mamlaka ya kukanyanga nyoka na ngee katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu na huwezi ukafananishwa na kulinganishwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu hatutaogopa, kwa sababu tuko pamoja na wewe. Tunajua kwamba Bwana unaenda kutenda jambo jipya na Bwana unaendelea kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu yeyote ni mgonjwa, yeyote Bwana hana school fees, yeyote Bwana hata ako na mapepo, wacha Bwana ukashindania watu wako katika jina la Yesu Kristo. Umetupatia nguvu na mamlaka, na sasa Jehova ya kukanyaga nyoka na ngee katika jina la Yesu Kristo. Wale hawana makaratasi Bwana, usikubali wakashindwe, kwa sababu hizo ni mapepo zitaweza kuweka watu wa Mungu chini. Lakini Bwana, ninawaombea neema katika jina la Yesu Kristo. Wale wako ghafla wanapitia mambo magumu, wacha Bwana ukawabariki, wacha Bwana ukawatendee, wacha Bwana ukawainue katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kweli ni mwema, pokea sifa na utukufu. Endelea Bwana kutubariki, endelea Bwana kutupanua, nazo sifa na utukufu zitakurudia. Hii channel naikabidhi mikononi mwako, ukaonekana na ukatende mema kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yakirushwa na kutumwa ili ikaweza kuangusha watu wa Mungu, ikapate kushindwa Katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nguvu, unaweza juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen, amen. Bwana abariki, Bwana azidi kuwatenda mema. Wacha tukaweze kumuinua, ni kwa sababu ni Bwana mwema. Ninafurahia sana Miriam anaendelea vizuri. Miriam nimemuona Mungu amemtendea. Kwa hivyo tuendelee tu kumwombea kwa sababu anaendelea tu kufanya counseling na unajua anaendelea kusimama katika jina la Yesu Kristo. Ninajua atasimama na wote walimsupport. Mungu awabariki sana, Mungu awainue, Mungu awatie nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Wacheni tuendelee kusupport hii channel na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuinua. Uko na shida gani? Ni shida gani imekusumbua? Ni shida gani unaona ya kwamba ni kama kwamba Mungu hasikii? Call my number. My number is 0725 234905. 0725 234905. Kama uko na shida yote, piga simu. Nasemanga simu yangu iko on, sifungagi. Piga simu tubonge pale na Mungu atawabariki. God bless you. Subscribe, share, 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 like and comment, and God bless you.